Bwana, baada ya tetesi za muda mrefu kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kwamba huenda akajiunga ndani ya klabu ya Yanga, bwana, rasmi klabu ya Yanga imevunja ngebe na imejibu yale yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa ama zile tetesi zote ambazo tulikuwa tukizizungumza kuhusiana na Prince Dube. Bwana, hatimaye klabu ya Yanga imemtambulisha mchezaji Prince Dube ambaye alikuwa na kipiga ndani ya klabu ya Azam. Bwana Prince Dube amejiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2 akitokea ndani ya klabu ya Azam. Tuliona sakata lake dhidi ya klabu yake ya Azam baada ya Prince Dube kuomba kuvunja mkataba, lakini baadaye tuliona namna ambavyo sakata lake lilienda. Azam akasema kwamba wao hawahitaji kuvunja mkataba na Prince Dube na kuna baadhi ya pesa ambazo Dube anadaiwa, na baadaye tuliona taarifa za Dube kumalizana na Azam na ikasemekana tayari Dube ameshakwisha kuwalipa Azam, na baadaye Azam wenyewe wakaconfirm kwamba tayari wamemalizana na Dube na kila kitu kiko tayari na wamemruhusu sasa kuendelea na maisha mengine. Na baada ya hapo taarifa zikawa zinaenea, Prince Dube anajiunga na Yanga. Prince Dube, tumeona interview mbalimbali zinazomhusu Prince Dube akizungumza, akijaribu kumuuliza baadhi ya maswali kuhusiana na yeye kujiunga na klabu ya Yanga, lakini yeye pia hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja licha ya kuwa tayari dalili zilikuwa zishakwisha kuonyesha kwamba Prince Dube anajiunga na klabu ya Yanga. Sasa taarifa ni kwamba Yanga imefanikiwa kukamilisha usajili wa mfumania nyavu raia wa Zimbabwe Prince Mpumelelo Dube baada ya kusaini mkataba wa miaka 2. Bwana, pengine huenda ukawa ni usajili ambao unaleta furaha na amani ndani ya klabu ya Yanga. Baada ya Clatous Chota Chama wakawa wanasubiria usajili mwingine wa pili na kukawa kuna tetesi nyingi kwamba anayefuata ni nani, anayefuata ni nani, na hatimaye baada ya Clatous Chota Chama ambaye amefuata ni Prince Dube baada ya kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Yanga. Bana, taarifa iko hivyo sasa kwamba mwite mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube anakwambia ana uzoefu wa soka la Bongo akicheza kwa miaka 4, anaingia katika kikosi cha Yanga kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga baada ya utambulisho huo ambao umefanyika majira ya usiku huu saa 6 usiku, Yanga ndio ambapo wameweza kumtambulisha Prince Dube. Unaweza kuona kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki ambao mpaka sasa hawajalala wakiwa wakisubiri utambulisho huo wa Prince Mpumelelo Dube. E bana, baada ya Yanga kufanya utambulisho huo na kuweza kuandika mwana wa mfalme Prince Dube ni mwananchi, e bana, baadhi ya komenti zinasema hivi. Alwatan Abdulaziz ambaye yuko kwenye kitengo cha habari ndani ya klabu ya Yanga anasema lo we, ndicho ambacho amekiandika. Lakini mwingine anasema Dube tunaye na tunatamba naye. Mwingine anasema anaitwa Hamdun, anaitwa Prince Dube Mpumelelo, karibu Jangwani, mtambo wa mabao. Mwingine anaitwa Hans Rafael anasema Dube goals. Huyu mwingine anasema Mr P anasema wana Yanga naombeni like 10 tu. Mwingine anasema ngoja niende sawa. Mwingine anaitwa Famao anasema Dube mfungaji bora ajaye. Mwingine anasema kama unaipenda Yanga bonyeza hapa. Mwingine anasema karibu Dube. Mwingine anasema endeleeni tu kusajili vilema vile muda mwingi unatumia akiwa muda mwingi anatumia akiwa hospitali, nyie mnasajili, ndicho ambacho amekiandika. Lakini afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe pia kupitia kwenye ukurasa wa klabu hii ya Yanga, yeye ameweza kuandika tutawaua tukitabasamu, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anaitwa Justin anasema sajili za usiku hazijawahi kuwa za hovyo. Nasikia Dube ana kasi kama Spiderman, mpira ukiruka juu anaufuata huko, anamaliza kazi. Mixa Shalo, Mixa Shaolin Soka humo kule kwingine ukiwa na rasta umepita kwenye sajili Rastafari Dube is green and yellow, ndio ambacho amekiandika. Miku Mjanja anasema wa kwanza leo. Mwingine anasema mume wa Simba. Mwingine anasema hii Yanga ya msimu huu hatari. Mwingine anasema wakitaka mchezaji mzuri kama huyo, hiyo system ipo watume advance. Mwingine Mo Vibes ambaye ni mpiga picha wa klabu ya Yanga amecomment yeye pia akasema wameisha, ndicho ambacho amekiandika. Fidels anasema wachezaji wakubwa huchagua klabu kubwa. Mwingine anasema mtani, nitapataje kadi ya wanachama, nataka kuhamia Yanga.
Huyu anasema hivyo. Huyu anasema alimsajili Dube mbinguni moja kwa moja. Mwingine anasema wi, mwingine anasema nyie, anasema oya, kuna timu huko nasikia haisajili ila inakusanya kusanya tu. Wananchi wenzangu, mkitembea huko kweni makini, muuaji anayetabasamu Dube Dube, wananchi likes GSM na engineer ni hapa tu. Mwingine anasema da oya ni wape story ya Kolo ngao ya jamii. Mwingine anasema tumemlisha, tumemvisha, kumficha mwaka mzima, sasa ni muda wa kumtumia. Ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema final, Dube ni mwananchi. Mwingine anasema oya, weka like za wanayanga zifike 100 hapa, twende kazi. Mwingine anasema du, hizi sifa sasa mtani. Mwingine anasema kaka watu kutambulishwa tayari ameanza kung'aa. Mwingine anasema kazi wanayo mbona. Mwingine anasema haki nimefurahi wao, injinia Mungu akuweke rais wetu. Mwingine anasema karibu nyumbani Mgada Prince Dube. Mwingine anasema Prince Dube mwanamfalme, karibu sana kwa wananchi. Yani mie nakupendaga toka enzi zile, unalisha ukwaju na ngano, na hapa umekuja kwetu wananchi, I love you more, all the best champions, ndicho ambacho amekiandika. Huyu mwingine anasema itakuwaje sasa? Mwingine anasema bwana, comment ni nyingi baada ya Yanga kuweza kumtambulisha Prince Dube kuwa mchezaji wao mpya msimu ujao. Basi Dube tutapata kumshuhudia akiwa anakiongoza kikosi cha Yanga kwenye ile idara ya ushambuliaji. Bwana, mpaka sasa Prince Dube anaungana na Clatous Chota Chama. Sasa kuna baadhi ya lineup ambazo tayari zimeshaanza kuisha kupangwa baada ya Dube kuwa amemalizana na klabu ya Yanga. Kwa namna ambavyo watu wanapanga, unaambiwa golini atakuwepo Djigui Diarra, pembeni kulia na kushoto atakuwepo Yao Kouassi pamoja na Nickson Kibabage. Eneo la kata atakuwepo Aucho, Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Pembeni anasema kuna Mzize, lakini pia kuna wengine wanasema kuna Mudathir, afu kule mbele kuna Dube. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya lineup ambazo baadhi ya mashabiki ukipita mtandaoni huko wameendelea kuzipanga kutokana na sajili ambazo zinaendelea. Bwana, ukiachana na Yanga kumtambulisha Prince Dube, tumeona pia wekundu wa Msimbazi Simba majira ya saa 5 hivi waliweza kumtambulisha mchezaji Omari Omari kutoka ndani ya klabu ya Mashujaa, mchezaji ambaye amesaini mkataba wa miaka 2, na miongoni mwa sababu kubwa ambayo inatajwa wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana na Omari Omari ni mchezaji ambaye anaweza akakofa vitu vingi, ni kiungo mshambuliaji, lakini vile vile anaweza akacheza kama winga. Kwa hiyo moja kati ya sifa ambazo yuko nazo Omari Omari ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka 2. Lakini kubwa zaidi ni Yanga kumalizana na Prince Dube. Tuliona namna ambavyo alisema saa 6 kamili usiku wanamalizana na Prince Dube, na sasa ni majira ya saa 6 na dakika 32 ikiwa ni tarehe 7. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wao walimtambulisha Omari Omari tarehe 6 majira ya saa 5 kamili. Yanga wamemtambulisha Dube tarehe 7 majira ya saa 6 kamili usiku. Kwa hiyo hizo ndizo sajili za usiku usiku kwa upande wa Simba wakimalizana na Omari Omari, kwa upande wa Yanga wakimaliza na Prince Dube. Komenti yako ni ya msingi sana baada ya usajili wa Prince Mpumelelo Dube ambaye ameungana na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2, lakini